Alivyosema yule bwana, mimi niliondoka pale katika mazingira tata.
Yeah. Sawa.
Basi wale mabwana walinitafuta sana pale, lakini hawakuniona mpaka ni kama ndani ya masaa 3 sikuonekana pale.
Aha. Mm. Masaa 3.
Mimi shida yangu nimerudi kwa vile vibwana kule, wale wawili wale mambilikimu wanielezee
Mm. Mhm.
jinsi ya kumdhibiti huyu bwana, namdhibiti vipi?
Yeah.
Basi wakati niko na wale mabwana naendelea kuwapeleleza wale mambilikimu,
Mm.
nilihisi kabisa kwamba wale mabwana wameshanitafuta kule, wamenikosa, kwa hiyo kwa njiani wanafanyeje?
Mhm.
Wanakuja. Basi na mimi nikatoka pale kwa wale mambilikimu nikawa narudi kule. Nilikutana nao njiani.
Mm.
Kutana nao njiani pale, ila akaniuliza kwa hasira, ulikuwa wapi? Nikamwambia kuna kazi nilikuwa nimeenda kufanya.
Mm.
Ipi? Nikamwambia wewe tambua tu ni kazi.
Ndio.
Akaniambia unaweza ukaniambia ni kazi ipi ambayo umeenda kufanya tofauti na sisi ambao tulikuwa tumekushirikisha?
Mm.
Nikamwambia ndio, mimi nina kazi natakiwa nizifanye za kwenu. Na hata mimi pia na kazi zangu binafsi natakiwa nizifanye.
Ndio. Okay.
Basi yule mmoja akaniambia, wewe itakuwa
Ah.
unataka kuvunja maagano yetu.
Sawa.
Kati yetu sisi kuna mmoja unataka kumzuru.
Mm.
Nikamwambia hapana. Akaniambia ndio. Tena unataka kumzuru huyu aliyewala wale mbilikimu.
Mhm.
Basi mimi nilihisi yule bwana ametaka kujua kile nilichokuwa nataka nikifanye.
Mm.
Na mimi kwa hasira nikamjibu ndio, kwa sababu alinikorofisha
Sawa.
na alifanya kinyume na makubaliano yangu mimi na yeye. Lakini cha ajabu yeye akaenda kugeuka akaanza kuwala.
Yeah.
Na hayakuwa makubaliano hayo.
Mhm.
Akanambia sawa, mimi nitalipa.
Yeah.
Nikamwambia utalipa nini, utawarudisha? Akanambia hapana.
Mm.
Nitalipa kwa kumuondosha huyu nilete mwingine.
Ah.
Nikamwambia inaweza ikawa ni vyema zaidi.
Sawa.
Basi mimi nilikubali vile kwa haraka haraka ili tuachane nao, mimi nirudi kwa wale mabwana ili tutengeneze njia ya kuwanasa hawa watu.
Mm. Okay, okay.
Basi mimi nimeenda kwa vile vimbilikimu pale.
Mm.
Kale kimoja kakaniambia mimi sitalala ndani. Nikamwambia utaenda kulala wapi? Akaniambia nitaenda kulala kwa yule ambaye anasema atamrudisha.
Mhm.
Nikamwambia akikula? Akaniambia hawezi kunila.
Mm.
Nikamwambia yeye analala kwa wakati gani?
Yeah.
Akaniambia yeye ndani ya sekunde 5
Mm.
unakuta kisha sinzia. Na ndani ya sekunde 5 zinazofuata anakuwa yuko macho.
Sekunde 5.
Nikamwambia ulitambua vipi? Akaniambia wanalala kwa hisia.
Analala kwa hisia.
Wanalala kwa hisia.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Basi kweli ilifika ile usiku kale kabwana kaka kametoka.
Mm.
Baba vile mtu vilikuwa vina uwezo.
Una uwezo?
Vina uwezo sana. Basi kalitoka pale mpaka ndani kule bwana kule.
Mm.
Kufika ndani kule bwana kule paka ametulia.
Mhm. Okay.
Kuna ishara kwa anafanya ambayo mwenzake alikuwa anaielewa. Yule mwingine aliniambia nyanyuka. Basi nikanyanyuka.
Mm.
Akaniambia toka nje hapo. Nikatoka nje.
Mm.
Basi wakati anawasiliana kale kingine kananiambia wewe utatoka nje.
Mm. Mm.
Ukishatoka nje, akanambia unautazama huo mlango? Nikamwambia ndio. Akanambia basi huu mlango uko na pande mbili.
Yeah. Okay.
Nikamwambia una pande mbili, mbona mimi naona pande moja? Akanambia mimi huu mlango naona pande mbili. Kwa hiyo utafungua upande wa pili.
Mhm.
Basi utakapoingia mwanga, basi huyu bwana hawezi kuona tena.
Mm. Sawa.
Nikamwambia wewe inawezekana vipi? Akanambia ndio. Ndio maana yeye akitaka kutembea barabarani huwa anavaa mwili wa mtu mwingine.
Mm.
Nikamwambia sawa, tajaribu. Akanambia sio utajaribu. Nikikwambia fungua unafungua.
Ndio.
Basi ila asubuhi kuanza kupambazuka pambazuka hivi.
Mm.
Basi yule bwana alinyanyuka kule ndani.
Sawa.
Bana, kumbe yule washikaji wanaponyanyuka akiwa amelala ndani kule, huwa anarudi katika hali yake ya kuzimu.
Ah, okay.
Anakuwa mtu mwingine kabisa.
Mm.
Basi ile wakati anaanza kujikusanya sasa na kuikusanya ile nguvu na atafute sura ya mtu mwingine avae apate kuja.
Mm. Okay. Mm.
Basi kale kajamaa kanambia fungua mlango. Kweli nilifungua mlango mzee.
Mhm.
Nilipofungua mlango hivi, kweli uliingia mwanga.
Mm.
Mwanga fulani kama vile wa miujiza hivi.
Ndio.
Ukawa unawaka sana afu unaumiza.
Mm.
Basi mzee, huwezi amini ule mwanga ulipomfika ule bwana, alikuwa kama vile ameunguzwa na kitu yani.
Mhm. Ah.
Kwa kama vile anaunguzwa na kitu mpaka akateketea yule bwana.
Okay.
Teketea kabisa yani mpaka akaenda chini. Ah, mzee alipotua tu chini hivi, vikawa vimeshafika vile vibwana sasa vyote viwili.
Ah.
Na vyenyewe vikaanza kumla ule jamaa. Sasa mimi nikawa navizuia, naambia hivyo mnavyofanya mimi sipendi kwanza. Kwanza mnakulana nyinyi kwa nyinyi. Eh?
Mhm.
Kale kingine akasema bwana huyu hapana amewala wenzetu.
Okay.
Basi ile bado niko kwenye ile hamaki ya kuvutana na wale vile vibwana pale, wale washikaji wengine wenyewe wakawa wamefika.
Mm. Okay.
Ah, walipofika pale